Okay, karibu mpenzi mtazamaji wa Moody Economics TV. Na kukaribisha katika kipindi changu cha Swahili Books Narration. Na tupo katika mwendelezo wa usomaji wa kitabu chetu cha Rich Dad Poor Dad kwa lugha ya Kiswahili. Ni kitabu kinachohusu elimu ya fedha. Ni kitabu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu kwa zama za sasa. Kitabu hiki kimeandikwa na Bwana Robert Kiyosaki ambaye ni mwandishi maarufu wa vitabu vya elimu ya fedha nchini Marekani na duniani kwa ujumla. Mwandishi huyu Robert Kiyosaki katika kitabu hiki cha Rich Dad Poor Dad anaonyesha ni kwa namna gani aliweza kutumia elimu aliyoipata ya kutoka kwa baba yake tajiri mpaka kumfanya yeye kuacha kazi serikalini na kuwa bilionea. Kwa sasa inasemekana ana utajiri wa dola takriban milioni 100 nchini Marekani. Kitabu chake hiki cha Rich Dad Poor Dad anaonyesha kwamba alilelewa na baba wawili, baba yake mzazi wa damu akiwa ni baba msomi na ni kiongozi mkubwa nchini Marekani katika masuala ya elimu, lakini alikufa akiwa baba maskini. Na baba yake tajiri ni baba wa rafiki yake ambaye ni baba yake Mike. Yeye alikuwa ni hana elimu kubwa ya shule, aliishia darasa la 8, lakini akiwa ndio tajiri kutokana na msimamo wake kuhusiana na elimu ya fedha na akiwa ni mfanyabiashara mkubwa. Basi kwa ufupi, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi changu, leo tuungane pamoja katika sura ya 7 ya kitabu chetu cha Rich Dad Poor Dad. Karibu sana. Okay, sura ya 7, kushinda vikwazo. Tofauti ya msingi kati ya mtu tajiri na mtu maskini ni jinsi wanavyoweza kudhibiti hofu. Mara nyingi watu waliosoma na wana ujuzi wa fedha bado wanaweza kukabiliwa na vikwazo vya kuwa huru kifedha. Kuna sababu 5 kuu kwa nini watu wengi wenye ujuzi wa fedha bado wanaweza kutokuza safu za mali zao ambazo zinaweza kutoa mzunguko mkubwa wa pesa. Sababu hizo 5 ni kama ifuatavyo. 1, hofu. 2, wasiwasi. 3, uvivu. 4, tabia mbaya. 5, jeuri. Kuishinda hofu. Sijawahi kukutana na mtu yoyote anayependa kupoteza pesa. Na katika miaka yangu yote sijawahi kukutana na tajiri ambaye hajawahi kupoteza pesa. Lakini nimekutana na watu wengi maskini ambao hawajawahi kupoteza hata shilingi moja ya uwekezaji. Hofu ya kupoteza pesa ni ya kweli. Kila mtu anayo. Hata matajiri pia wanayo. Lakini sio kuwa na hofu ndiyo tatizo. Ni jinsi unavyoishughulikia hofu. Tofauti ya msingi kati ya tajiri na maskini ni jinsi wanavyoweza kudhibiti hiyo hofu. Ni sawa kuwa na hofu, Ni sawa kuwa muoga linapokuja swala la pesa. Bado unaweza kuwa tajiri. Sisi sote ni mashujaa katika jambo fulani na waoga katika jambo lingine. Mke wa rafiki yangu ni muuguzi wa chumba cha dharura. Anapoona damu, yeye huruka na kuchukua hatua. Ninapotaja uwekezaji, anakimbia. Ninapoona damu, sikimbii, ninazimia. Baba yangu tajiri anaelewa tabia za pesa. Watu wengine wanaogopa nyoka. Watu wengine wanaogopa kupoteza pesa. Zote ni tabia. Unaweza kusema hivyo. Kwa hiyo, suluhisho lake kwenye tabia ya upotevu wa pesa katika shairi hili dogo, ikiwa unachukia hatari na wasiwasi, anza mapema. Ukianza ukiwa kijana, ni rahisi kuwa tajiri. Sitaingia kwenye hili hapa. Lakini kuna tofauti kubwa kati ya mtu anayeanza kuwekeza katika umri wa miaka 20 dhidi ya mtu anayeanza kuwekeza katika umri wa miaka 30. Ununuzi wa kisiwa cha Manhattan unasemekana kuwa ni moja ya biashara kubwa zaidi wakati wote. New York ilinunuliwa kwa dola 24 kwa vito na shanga. Hata hivyo, ikiwa dola hizo 24 zingewekezwa kwa asilimia 8 kila mwaka, dola hizo 24 zingekuwa na thamani ya zaidi ya dola trilioni 28 kufikia mwaka 1995. Manhattan ingeweza kununuliwa tena na pesa iliyobaki kununua sehemu kubwa ya Los Angeles. Lakini ni vipi ikiwa kuna muda mwingi wa kutosha au ungependa kustaafu mapema? Je, ungeshughulikiaje hofu ya kupoteza pesa? Baba yangu maskini hakufanya chochote. Aliepuka tu swala hilo, akikataa kuzungumzia jambo hilo. Baba yangu tajiri kwa upande mwingine alipendekeza nifikirie kama wa Texas. Ninapenda Texas na wa Texas, alikuwa akisema. Huko Texas kila kitu ni kikubwa zaidi. Wa Texas wanaposhinda wanashinda kikubwa, na wanapopoteza inashangaza. Wanapenda kushindwa? Niliuliza. Hicho sicho ninachosema. Hakuna mtu anayependa kupoteza. Nionyeshe mtu aliyepotea mwenye furaha, nami nitakuonyesha aliyeshindwa, alisema baba tajiri. Ni mtazamo wa Watexas kuelekea kwenye hatari. Ninazungumzia malipo na kutofaulu.
Ndivyo wanavyoshughulikia maisha. Wanaishi kikubwa, sio kama watu wengi wa hapa wanaoishi kama mende inapokuja swala la pesa, wakiogopa kwamba mtu atawaingizia hasara na kupiga kelele wakati karani wa duka la bidhaa akiwarudishia chenji kidogo. Baba Tajiri aliendelea, ninachopenda zaidi ni mtazamo wa Watexas. Wanajivunia wanaposhinda na wanajisifu wanaposhindwa. Watexas wana msemo, ukiwa dhaifu fanya makubwa. Hutaki kukiri kwamba ulivunjika kwa sababu ya makazi. Aliniambia mara kwa mara kuwa mimi na Mike ndiyo sababu kuu ya kukosa mafanikio ya kifedha ni kwa sababu watu wengi walicheza salama sana. Watu wanaogopa sana kupoteza, hata kupoteza yaliyokuwa maneno yake. Fran Tarkenton, mchezaji bora wa wakati mmoja wa NFL, anasema bado kwa njia nyingine kushinda kunamaanisha kutokuogopa kupoteza. Katika maisha yangu mwenyewe nimegundua kuwa kushinda kawaida huja na kupoteza. Kabla ya kujifunza kuendesha baiskeli nilianguka mara nyingi. Sijawahi kukutana na mchezaji wa gofu ambaye hajawahi kupoteza mpira wa gofu. Sijawahi kukutana na mchezaji wa mpira wa gofu na sijawahi kukutana na mtu tajiri ambaye hajawahi kupoteza pesa. Kwa hivyo, watu wengi sababu ya ushindi wa kifedha ni sababu ya maumivu ya kupoteza pesa, na hiyo ni kubwa zaidi kuliko furaha ya kuwa tajiri. Msemo mwingine huko Texas ni kila mtu anataka kwenda mbinguni, lakini hakuna mtu anayetaka kufa. Watu wengi wanaota ndoto ya kuwa tajiri, lakini wanaogopa kupoteza pesa. Kwa hiyo kupata kufika mbinguni. Baba Tajiri alikuwa akitusimulia hadithi mimi na Mike kuhusu safari zake za kwenda Texas. Ikiwa kweli unataka kujifunza mtazamo wa jinsi gani ya kushughulikia hatari ya kupoteza na kushindwa, nenda San Antonio na kumtembelea Alamo. Alamo ni hadithi nzuri ya watu jasiri ambao walichagua kupigana wakijua hakuna tumaini la kufaulu. Walichagua kufa badala ya kujisalimisha. Ni hadithi ya kusisimua unayostahili kujifunza. Walakini bado ni ushindi mbaya wa kijeshi. Walipata matokeo Ya mateke. Kwa hivyo Texas ilishughulikiaje kushindwa? Bado walipiga kelele. Unakumbuka Alamo? Mimi na Mike tuliisikia hadithi hii sana. Kila mara alituambia hadithi hii wakati alikuwa karibu kuingia katika mpango mkubwa na alikuwa na wasiwasi. Baada ya kufanya bidii wakati wote wa kunyamaza, alituambia hadithi hii. Kila wakati aliogopa kufanya makosa au kupoteza pesa. Alituambia hadithi hii. Ilimpa nguvu na kumkumbusha kwamba daima angeweza kugeuza busara ya fedha kuwa ushindi wa kifedha. Baba Tajiri alijua kuwa kushinda kungemfanya awe na nguvu na busara zaidi. Sio kwamba alitaka kupoteza. Alijua yeye ni nani na jinsi gani angepata hasira. Angeweza kuchukua hasara na kufanya ushindi. Hilo ndilo lililomfanya kuwa mshindi na wengine kushindwa. Ilimpa utajiri wa kuvuka mstari wakati wengine waliunga mkono. Ndiyo maana nawapenda sana wa Texas, alisema Baba Tajiri. Walichukua kushindwa na kuufanya kuwa msukumo wa vile kivutio cha watalii ambacho kinawafanya kuwa mamilioni. Lakini pengine maneno yake ambayo yana maana zaidi kwangu ni haya: Watexas hawaziki ushindwaji wao, wanapata ushawishi nao. Wanachukua ushindwaji wao na kuugeuza kuwa vilio vya mikutano. Nimesema kwamba kuanguka kutoka kwenye baiskeli yangu ilikuwa ni sehemu ya kujifunza kuendesha baiskeli. Nakumbuka kuanguka kulinifanya zaidi kujifunza kuendesha na wala si kidogo. Pia nilisema kwamba sijawahi kukutana na mchezaji wa gofu ambaye hajawahi kupoteza mpira wa gofu. Kwa wachezaji bora wa gofu hupoteza mpira au mashindano, kisha hutoa ushawishi wa kuwa bora na kufanya mazoezi kwa bidii zaidi, kusoma zaidi. Hivyo ndivyo hufanya kuwa bora. Kwa washindi kupoteza kunawatia moyo, kwa walioshindwa kupoteza ni ushindi. Ninapenda kumnukuu John D. Rockefeller ambaye alisema siku zote, nilijaribu kugeuza kila janga kuwa fursa na kuwa Mjapani Marekani. Naweza kusema hivi, watu wengi wanasema kwamba bandari ya Lulu lilikuwa kosa la Marekani. Ninasema ilikuwa ni makosa ya Kijapani kutoka kwenye Tora, admirali wa kampuni ya Kijapani mwenye huzuni anayewaambia wasaidizi wake wanaoshangilia, ninaogopa tumeamsha jitu lililolala. Kumbuka, bandari ya Lulu ikawa kilio cha mkutano wa hadhara.
Iligeuka moja ya hasara kubwa zaidi ya Marekani kwa sababu ya kushinda. Ushindi huu mkubwa ulitoa nguvu kwa Marekani, na hivi karibuni Marekani ikaibuka kuwa serikali kuu ya ulimwengu. Kushindwa huwatia moyo washindi, na kushindwa hushinda walioshindwa. Ni siri kubwa ya washindi. Ni siri kubwa ambayo walioshindwa hawaijui. Ni siri kubwa ya washindi ni kwamba, na siri kubwa ya washindi ni kwamba kushindwa huleta ushawishi, hivyo hawaogopi kupoteza. Kurudia kunukuu kwamba Fran Tarkenton alisema, kushinda kunamaanisha kutoogopa kupoteza. Watu kama Fran Tarkenton hawaogopi kupoteza kwa sababu wanajua wao ni nani. Wanachukia kupoteza, kwa hivyo wanajua kuwa kupoteza kutawatia moyo na kuwa bora zaidi. Kuna tofauti kubwa kati ya kuchukia kupoteza na kuogopa kupoteza. Watu wengi wanaogopa sana kupoteza pesa. Wanavunjika kupitia mahala. Kifedha wanacheza maisha salama sana na madogo sana. Wananunua nyumba kubwa na magari, lakini sio uwekezaji mkubwa. Ni sababu kubwa kwa 90% ya Wamarekani wanapambana kifedha kwa sababu wanacheza kutopoteza, hawachezi kushinda. Wanaenda kwa wapangaji wa kifedha au wahasibu au madalali wa hisa na kununua akiba. Wengi wana pesa nyingi katika vifungo vya mavuno ya chini, fedha za pamoja ambazo zinaweza kuuzwa ndani ya familia ya mfuko wa pamoja na hifadhi chache za binafsi. Na kwingineko ni salama na yenye busara, lakini sio kwingineko kwa kushinda, ni kwingineko kwa mtu kucheza na si kupoteza. Na vingine ni vizuri kwa mtu anayependa usalama, lakini kucheza kwa usalama na uwiano kwa uwekezaji sio njia ambayo wawekezaji waliofaulu wanacheza mchezo huo. Ikiwa una pesa kidogo na unataka kuwa tajiri, lazima kwanza uwe makini na sio na akiba, na sio kuweka akiba. Ukiangalia mtu yeyote aliyefanikiwa mwanzoni hakuwa na akiba. Watu wenye akiba hawaendi kokote, wanabaki kwenye alama moja. Ili kufanya maendeleo, lazima kwanza akiba isiwe sawa. Angalia tu jinsi unavyofanya maendeleo ya kutembea. Mwisho kwa leo tumwangalie Thomas Edison. Hakuwa na akiba, alikuwa makini. Bill Gates hakuwa na akiba, alikuwa makini. Donald Trump ni makini. George Soros ni makini. George Patton akachukua vifaa vyake vya wazi, aliwalenga na kuwalipua kupitia sehemu dhaifu kwenye safu ya Wajerumani. Wafaransa walikwenda kwa upana wa mstari na unajua kilichowapata. Mpenzi mtazamaji wa Moody Economics TV na mfuatiliaji wa Swahili Books Narration, kwa leo tuishie hapa, na somo kubwa tulilolipata mpaka hapa tulipoishia ni namna gani ya kuishinda hofu. Njia mojawapo ya kuishinda hofu ni kujaribu kufanya. Kukosea ndiyo njia mojawapo ya kujifunza.
Tunaweza kuendesha baskeli ni kwa sababu tulianguka. Hiyo ndiyo elimu ya fedha ninayokufikishia kwa leo. Bye.